Nyingi sana.
Sana sana.
Nije hapo niendelee hapa hapa. Hapa eh? Okay. Yes, kama alivyosema Taji, na mimi nishukuru sana kwa kupata fursa hii adhimu na adimu ya kuweza kusimama mbele yenu hapa, na kazi yangu kubwa itakuwa ni kuendesha mjadala hapa mbele, nikiwa na nitataja majina, lakini lengo kubwa ni kuweza kufahamu kwenye uzinduzi huu wa hiki kitu cha msingi sana, mimi nikiwa kama mmoja kati ya watu ambao tunaingia humu, naona ni fursa moja kubwa sana ya kipekee kwa Watanzania. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kuhusiana na masuala mengi ikiwemo, je, fursa Bongo zipo? Wakati NEDC wanakuja hapa kutuunganisha, wanakuja kuwa kama daraja, lakini sisi tukoje? Tuko tayari kwa kiwango gani? Na tunataka kwenda wapi? Waliotutangulia walipita wapi na wapi? Kwa hiyo tutaangalia nini kifanyike kuweza kuunganisha vijana, wajasiriamali, wawekezaji na serikali ili kufanikisha fursa zilizopo. Sehemu nyingine yote duniani imekuwa ikibebwa na watengenezaji wa ndani, na najua mnajua kabisa kwamba tusipowatumia vizuri watengenezaji wabunifu, tutaendelea kuwa walaji wa kulishwa. Sasa ili ulishwe lazima uwe na hela. Hela unazitoa wapi kama wewe mwenyewe ndani wabunifu watengenezaji hawana fursa ya kuweza kupenya? Kwa hiyo naomba niwalete hapa kwenye viti mbele yetu. Kwanza nimwite rafiki yangu, nianze na Edwin Urasa. Karibu sana, makofi jamani kwake, panelist wa kwanza. Unaweza ukaketi popote pale isipokuwa kati. Katikati ni kwangu mimi. Na huyu ni mtu mzito, mkurugenzi mtendaji kutoka Credit Info Tanzania. Nimepata kuijua taasisi ya Credit Info na nimegundua ni taasisi muhimu sana. Kuna kitu kinaitwa kukopesheka. Kukopesheka kumbe ni issue kwa wenzetu kule. Wanaita kuna neno la kizungu wanaliita credit. Ina nyingine tena iko ya fupi yake kidogo, credit score. Yaani wenzetu kuna namna ambayo maisha yao wanayajenga katika kuhakikisha tabia yake ya kukopa na kurudisha inakuwa na adabu. Sawa bwana. Na hawa mabwana wakati nazungumza nao waliniambia kuna mtu aliwahi kukosa mkopo wa milioni nyingi kwa sababu tu alikuwa na deni la Songesha. Si unaweza kusema 4,000 tu, lakini hiyo inaonyesha namna ambavyo hujui kurudisha. Sasa kwa hiyo hawa wanafanya kazi kubwa sana, wanatengeneza database ya sisi sote. Sawa bana. Kwa hiyo na hii haihusishi tu Songesha, hata shangazi ukimkopa au mjomba mrudishie, unatengeneza tabia nzuri. Alafu naomba nimwite sasa dada Faith Pera. Faith Pera, karibu sana. Dada Faith wameniandikia ni CRDB. Faith hatokei CRDB, sijapewa title, lakini wakati nampa nafasi ya kuzungumza dada Faith atatuambia yeye anafanya nini na yuko wapi. Lakini kama yuko mwakilishi wa CRDB, naye vile vile tutakuja kumtambua kutokea hapa hapa. Mtawajua majina yao na title zao vile vile utamfahamu. Naomba mbona wengine hamkuwa hapa matarumbeta nafikia. Nilitegemea dada Faith ndo apewe matarumbeta. Mpeni matarumbeta yake. Haya, na Jesse ananiambia ni CRDB Foundation. Uzuri sijakosea sana, ni ndani ya CRDB. Kwa hiyo ni mwakilishi kutoka CRDB Foundation. Basi mpeni na Edwin vile vile matarumbeta yake. Tunapaswa au niseme tulipaswa pia kuwa na mtu kutoka Asafu imebadilika siku hizi eh? TISEZA siku hizi. Yupo. Aya, karibu sana. Hili ni shirika jipya ambalo limeundwa mwezi huu, mwaka huu, kubadilisha TIC na EPZA.
Kwa mujibu wa sheria mpya Investment and Special Economic Zones, sheria namba hiyo hiyo hiyo. Maanake wameongezewa vitu vizito. Kwa hiyo karibu sana, na najua anamwakilisha Gilead Terry, si ndio? Yes, sawa sawa. Humo humo. Nadhani umekamilika. Sasa kitakachofuata ni mimi pia kukamata nafasi yangu. Unaweza kushika maiki hii. Angalia maiki yako kama imewashwa ili tuweze kuanza mazungumzo yetu, na nitaanza na Dada Faith. Washa maiki hiyo, usiwe na wasiwasi nayo. Dada Faith, tuambie wewe unatokea wapi? Wewe ni nani? Title yako ilikuwa ndefu sana kiasi kuandikiwa huko.
Nashukuru sana Kipanya. Pia napenda kuobserve protocol yote ya hapa. Nashukuru kwa kualikwa pia na hongereni sana NEDC kwa kufikia malengo haya. Mimi naitwa Faith Pela, ni ex-corporate. Of course niliacha kazi muda kidogo, nilikuwa nafanya kazi Tigo, na pia nimefanya kazi Y9 Microfinance. It was one of the startup hapa Tanzania. Lakini mimi niko hapa leo kama mjasiriamali, mtu ambaye nimeziona fursa nikaamua kuacha kazi na kupambana kwenye fursa ambazo nimeziona Tanzania. Nimeishi nchi mbalimbali Afrika kwa kipindi cha kama miaka 10. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ambayo ilianza kama startup na ikakua katika nchi karibia 18, na nilipata nafasi au fursa ya kufanya kazi na kuishi kwenye nchi kama 8. Na hizo ndo ambazo niliona fursa nyingi Afrika, na hata nilivyorudi Tanzania na kuwa nafanya kazi kwenye corporate, nikasema nahisi kwamba ninajizuia sana, fursa ni nyingi, so nikaamua kuwa full time entrepreneur na kuchukua fursa zote ambazo ziko hapa nchini. Asante.
Okay, asante. Makofi kwake jamani. Wakati tunazindua chemba hii ambayo inakwenda kuwa daraja kati ya wabunifu, wafikiriaji, wajasiriamali, wafanyabiashara na serikali, na kwa upande mwingine na fursa nyingine za kuweza kuwafanya wakue. Na nataka nianzie hapo hapo ambapo unasema uliacha kazi. Kwa watu ambao wako hapa ni mjasiriamali, huwa kuna ugumu kidogo unapotaka kuingia kwenye ujasiriamali, na hasa kama hujatoka kwenye familia ya mboga saba ambayo mtaji unakutana nao upo. Lakini sasa ina maana kama hujatoka kwenye familia ya mboga saba, maana yake ni kwamba ukitoka, moja kati ya vitu ambavyo vinawakwamisha watu wengi sana ni pesa, ni mtaji, ambapo leo tunaliona daraja ambalo linaanzishwa. Ni rahisi kiasi hicho? Kwako ilikuwa rahisi?
Nashukuru sana kwa ile swali. Niliacha kazi involuntarily kwa sababu nilikuwa na pressure nyingi kazini, na kuacha kazi nilikuwa sijajipanga. But kitu kimoja ambacho najua nilikuwa nacho wakati niko kazini na sehemu zote ambazo nilipita, nilijitahidi sana kutengeneza network. Your network is your net worth, wanasema hivyo, yeah. So hicho ndo kitu ambacho kilinipa mimi ujasiri nilivyokuwa naanza. Na pili, nilijitahidi sana nisiwe na mwemko. Kuwa na mwemko ndo kitu ambacho kinakufanya unaanza kuona sina pesa, lakini unaweza kukuta idea yako haihitaji pesa, inahitaji tu unamjua nani ili uweze kuanza unachotaka kukifanya. Of course nilikuwa na plan B, plan C, lakini baada ya kuanza plan zote zilikufa. Kwa hiyo nikajikuta nimestuck. Lakini one thing ambacho kimeweza kunifanya nikasimama pamoja na changamoto zote, nimefikisha miaka 2 mwezi wa 5. Nchi yetu pia ina nafasi nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia pa kuanzia, lakini usijifungie ndani, usijione kama ufahamu. Network yako ndio kitu cha kwanza ambacho mimi kilinisaidia sana. Kitu cha pili kilichonisaidia sana ni kujiamini. Najiambiaga mimi siwezi kushindwa. So kitu cha kujiamini pia kilinisaidia sana.
Okay.
Na pia watu wengi ambao nimeongea nao ambao of course familia, their number one disappointment. Walikuwa wananiambia tafuta kazi, lakini sikuwa najiona natakiwa kurudi kazini. Wazazi wangu mimi wote walikuwa walimu, so hakuna biashara nyumbani kwetu, no, walikuwa walimu wa primary.
Sio matajiri nyie. Okay.
Wenyewe wananishangaa nimekuwaje hivi. Yeah. So kitu kingine ambacho pia kimenisaidia, nilivyokuwa na ideas na kuwa na confident na idea na ambazo nilikuwepo nazo, kuna ambazo zilikwama, nyingi zilikwama, lakini pia zilizofanikiwa, na ninaweza nikaziongea offline, zilizofanikiwa kiukweli kiinua mgongo kilinisaidia. Nashukuru sana NSSF wameweza kunipa vile, kuna zile percentages wanakupatia ya friends wa nchi za nje ambazo nimeishi nao wenyewe, wengine walinisaidia. Na pia kwa sababu niko kwenye startup ecosystem ya Tanzania TSA, najua sasa hivi serikali yetu imefanya vitu vingi sana kwa kusaidia startups. So pia ni opportunity nyingine hiyo ambayo naona ambayo inaweza kunisaidia kwenye upande wa capital. Lakini the biggest thing, usijikatie tamaa.
Okay.
Yes.
Kwa profile ambaye ameitoa kidogo dada Faith, ni mwenzetu huyu kweli? Eh? No, siga. Ni mwenzetu sio mwenzetu? Haya, tupitishe kidogo kabla sija kwenda kwa mtu mwingine. Umezungumzia network. Najua wakati nazungumza na mkurugenzi wa NEDC aliniambia moja kati ya vitu ambavyo wanakuja kuvifanya pamoja na kuwaunganisha watu, vijana, wajasiriamali na mifumo mingine ya kuwawezesha, lakini pia alizungumzia issue ya kuwatengenezea watu network. Sawa. Najua NEDC haiwezi kumfikia kila Mtanzania kwa sababu tuko wengi sana, na network unaitengenezaje? Mtandao unautengeneza kuanzia wapi? Tupe kama shule.
Kweli. Okay, kwa experience, kwa kilichonitokea mimi, nilipokuwa kwenye corporate, hakuna kazi ya mtu aliyekuwa ananiletea nikaichukulia poa.
Okay.
Nilikuwa msaada sana kwa watu ambao walikuwa wanakuja kwangu kwa ajili ya kitu fulani ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, na wengine niliwapigania. Hao ndio watu wa kwanza ambao nilivyowaendea kuambia nataka kufanya moja mbili tatu, walisimama na mimi.
Aha.
Kitu cha pili ambacho kimenisaidia sana kwenye network ni hizi forums and programs, events tofauti tofauti.
Ulikuwa unajilazimisha kwenda.
Yaani hata kama sina nauli, sina mafuta hiyo wiki, I will find whatever ways nifike pale, nionekane, watu wakuone, wajue unafanya nini.
Okay.
Kitu cha tatu, LinkedIn. LinkedIn imenipa fursa nyingi sana sana sana.
LinkedIn. Na wengi tunaipuuzia hiyo.
Tengeneza profile yako ya LinkedIn, watu wakujue ni nani na unafanya nini. Mtu akikuandikia message, just talk to them, ongea nao tu. Utapata kitu hapo, hata kama kitu hakituhusu. Kitu kingine cha msingi sana ambacho nilifanya kazini, mimi kila kazi ya kila mtu nilikuwa naijua. Finance najua, compliance najua, yani legal unapeleka mkataba wa kuandikia, nauliza maswali. That thing imenisaidia kwa hata kuanza sasa hivi. Na siku hizi ChatGPT unatengeneza mkataba mwenyewe. Yeah, lakini unakuwa na marafiki ambao ni wanasheria, watu wa compliance, watu wa nini. Kwa hiyo kile tunakitengeneza mwenyewe, alafu nampa hebu nisaidie ku review hichi kitu unasemaje, kwa sababu ukatumia tu watu muda wao, lazima na wewe unajiongeza. So ni vitu ambavyo vimenisaidia ku strengthen network ambayo nimeitengeneza. Na pia hakuna, usimdharau mtu kwa sababu hujui ni nani atakaye kufaa.
Okay.
Na kitu hicho kiukweli kimeniweka mjini miaka 2 bila kazi.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa maana yake ni kwamba network inawezekana mtu wa nne kutoka ulipo unatakiwa umfikie kupitia watu wawili wa katikati. Inawezekana mtu unayemjua asiwe na hicho kitu lakini akakuconnect na mtu mwingine. Nije kwenu CRDB Foundation.
Kitu naomba niseme,
Tafadhali.
ukiwa mjasiriamali au ukiwa una idea au unataka kuwa innovative, your friends or the people you know sio watakaonunua kukusupport. No. Yani strangers.
Rudia sasa tukuelewe. Watu ile cycle uliokuwa nayo sio wanunuzi wa bidhaa.
Unaweza ukasema, ah, namjua Edwin, namjua Kipanya, like nikienda watanisaidia. You'll be surprised.
Kwa nini? Sasa maanake unanikorofisha. Kwa nini?
Sio watumiaji wa bidhaa na huduma ambazo tunazitengeneza, kwa sababu tunawatengenezea watu na wao ni watu.
Unajua ukiwa na confidence fulani ataweza kunisaidia. Point ni kwamba unajua ni kitu gani sasa hivi Kipanya anakipitia kuweza kukupa wewe attention.
Okay.
Kwa sababu unaenda kwa Kipanya na expectations, lakini Kipanya hana hicho unachokitaka wewe kwa wakati huu, hata kama anacho, probably ana priorities zingine.
Okay.
So watu wengi sana tuna overrate na ku I don't know, overthink what we want to, what we expect from people. Tunajikuta ndo hapo roho ya kukata tamaa inapoanzia. So
Mi najua umenijibu kisiasa wakati nakwenda kwa CRDB Foundation. Nasema inawezekana wanaotuzunguka wanatuonea wivu.
kwa experience, sio wivu, expectations, sijui ni matarajio.
Sisi tunatarajia zaidi kutoka kwao.
Yani unakuwa over expecting from other people ambao unawafahamu, lakini probably it's just a call to Edwin ambaye yuko mbali huko.
Sawa, sawa, ingawa najua kuna siku nilikwenda kula chakula na timu ya staff wenzangu, tulikuwa watu kama 13 hivi. Tulipofika siku hizi yalikuwa yameingia mambo ya visinia. Kwa hiyo inakuja kisinia kwa watu 13, maana unazungumzia kama laki kama na 30, laki na 50. Kwa yule mtu kwa sababu mimi ananiheshimu, ananiamini na ananipenda, walipotuletea kile kisinia tukala na wale staff wenzangu, tulipomaliza tukaitisha bili. Siku ya pili akaniambia, bwana, mimi sikuamini kama mtanilipa, kwa sababu walijua tutakula bure, kwa sababu mimi ananifahamu, tunafahamiana. Lakini mimi nilikuwa najua kabisa kwamba ili yeye akue ni lazima mimi nisile bure pale. Kwa hiyo kinyume chake, mara nyingi nadhani tunataka vya washikaji zetu, urafiki zetu, tule bure au tutumie bure. Yaani kama umeanza biashara ya daladala, ukipanda wewe unajiita staff. Tunaangushana hapo. Najua umeficha ficha kitu, lakini tatizo hilo wanalo. CRDB Foundation. Bwana, tupe jina lako, siku kutacheo vile vile. Nadhani iko on kama sikosei. Tumia hii.
Mimi naitwa Fadhili Bushagama, ni mkuu wa uendeshaji wa biashara changa CRDB Bank Foundation. CRDB Bank ina kampuni tanzu nne. Ina CRDB Bank Congo, ina CRDB Bank Burundi, ina CRDB Bank Insurance na ina CRDB Bank Foundation. Taasisi ya CRDB Bank Foundation imeanzishwa mwaka 2002, lakini imeanza kazi mwezi Mei mwaka 2023. Kazi yetu kubwa ni kuwawezesha vijana walio na biashara bunifu ili waweze kukuza biashara zao katika startup ecosystem.
Namkatisha kwa sababu wakitaja vijana hivi ili vijana ni neno tu likiwakilisha watu au ni kabisa ina issue ya umri? Ili kama vipi tuondoke hapo. Age go tuondoke. Kwa mfano kwa CRDB Foundation inapozungumzia kuwawezesha vijana, ni strictly kuna age fulani na ina limit ama inakuwa?
Limit ipo kuanzia miaka 18 hadi miaka 35.
Sawa. Do. Sawa, wadogo zetu wanapata, tuendelee.
Ndio kabisa. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifanya kwa weledi, pia tunafanya kazi na wadau mbalimbali wa ndani ya nchi, lakini na wale ambao wa nje ya nchi. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana hawa kwanza wanatambua fursa zilizo kwenye soko na tuwaonyesha sasa jinsi gani wanaweza kuzifikia fursa. Lakini tunao vijana ambao tayari wameshaziona fursa. Kwa hiyo hawa tunawapa elimu, lakini pia wale ambao wana uhitaji wa mtaji tunawapa mtaji. Mtaji ambao tunawapatia hawa vijana unaanzia shilingi milioni 1 hadi milioni 200. Na mitaji yetu hii haina riba, isipokuwa ina commitment fee fulani ambayo anatakiwa ailipe ya 7% na 9%.
Kwa hiyo baada ya kuqualify kulingana na washirika, lakini pamoja na CRDB Bank Foundation, tunatoa mitaji hiyo. Lakini si tu kwamba tunatoa mitaji peke yake, bali tunatoa mentorship kwa maana ya kushirikiana na wadau, tunahakikisha wa vijana wanapata mentorship kuhakikisha wanaenda kwenye miongozo ambayo tumewekeana ili waweze kufikia malengo makubwa. Na kwa nini tunaangalia startup? Startup zinapokuwa, impact yake ni triple kuliko biashara nyingine kwenye nchi, kwa maana kwamba inatengeneza ajira kwa kiasi kikubwa, lakini kipato cha mtu kinavyobadilika kinabadilika kwa kasi sana.
Kwenye nchi.
Kwa hiyo tunao watu wengi ambao wamenufaika kwenye startup systems na tunaendelea nao, lakini kiu yetu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana wengi zaidi. Na launch hii ya leo hii tunaona hawa ni watu ambao tunaweza tukafanya nao kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana wenye biashara startup kabisa, lakini kupitia programu hii pia tunaibua vijana wadogo ambao kabisa ndio wanaanza biashara kupitia vyuoni. Hawa tunawapa elimu na hawa hawachukui mtaji kama mtaji, tunawapa tu uwezeshaji kabisa ambao unawasaidia ku grow from the plan, alafu waweze kupata na kuscale up na kuweza kukuza biashara zao.
Twende kwenye namba.
Ndio.
Kwa mwaka mnapofungua dirisha la kuruhusu vijana kuja kwa ajili ya kupata uwezeshaji, huwa mnaweka mezani kiasi gani? Nina mantiki ya swali hili ni natamani kujua, ukiniambia tunaweka bilioni 100 alafu mnaweka kiasi gani au ni siri au inapanda kila mwaka?
Kwa sababu sisi ni taasisi ya fedha, hela zipo. Tunasubiri wale watu wanaokidhi masharti na vigezo waweze kupokea, na kadiri tunavyowakuza hao watu zaidi, ndo tunaweza kupata lengo letu kuweza kufikiwa. Kwa mfano, tunavyozungumza sasa hivi, vijana ambao wako kwenye ecosystem tumeshawapa zaidi ya bilioni 7 ambao tayari wameshazipokea, wanaendelea kuservice tangu tumefungua programu yetu.
Aya. Kwa muda gani? Yani ambapo ni mwaka wangapi tunasema?
Huu ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Ndio.
Tuigawe nusu, tuzigawe kwa nusu, mara, tuzigawe kwa mara kwa sehemu mbili au mlianza kidogo?
Of course around that, lakini inazidi kidogo kwa sababu tulianza mwezi wa 7, saa hizi tumefika mwezi wa 7 mwingine, kwa hiyo almost 10.
Kwa maana yake ni kwamba kwa mwaka wastani wa bilioni kama 3-4 zinatoka, na kiwango cha chini mnachotoa umesema ni
Yes. Kiwango cha chini ni milioni 1 mpaka milioni 200 kulingana na aina ya biashara, lakini kulingana na wateja wa biashara ile na ile income inayopatikana, kwa sababu ni revolving, mwisho wa siku anatakiwa arejeshe.
milioni 1. Okay.
Kwa hiyo tunaangalia pia uwezo wa biashara kurejesha kile ambacho tumempatia, na tunamshauri pia kwamba achukue mtaji ambao unalingana na biashara zake. Kwa sababu akichukua mtaji ambao ulingani na biashara zake, ataenda sasa kuwa na marejesho mengi na adaiwe zaidi na ashindwe kulipa. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo tunamwekea ili kijana huyu aweze kukua kwenye mazingira ya biashara zake.
Kuna Unajua bahati mbaya sisi ni watu ambao tuko humu ndani. Leo tukisimama nikimuuliza kila mmoja wetu hapa, unamfahamu mtu ambaye amepata uwezeshwaji kutoka katika huu mfumo ambao tunaelezwa, unaweza kukuta asilimia kubwa sana wakasema hapana. Maana yake ni kwamba bado kuna malalamiko ya vijana wengi ambao hawamjui mtu. Dada Faith ametuambia who you knows, who you knows ndio matters, eh? Lakini sio wote wanawajua watu, sio wote wametoka kwenye familia ambazo ziko connected na watu wakubwa, politicians. Majority ni watu wa kawaida sana ambao hamna mtu ambaye hana mtu wa kumshika mkono. Kuna kundi kubwa sana ambalo tunashindwa kulichukua kwa sababu ya kushindwa kukidhi vigezo ambavyo vinawekwa labda na taasisi ambazo zinatoa msaada kama huo. Kwa bado kuna malalamiko ya kwamba ukisikia matangazo Ni tofauti na uhalisia unapokwenda kutaka kupata msaada. Hili unalizungumziaje?
Ni kweli kuna malalamiko yapo, lakini sisi kama wadau katika sekta hii ni kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi. Kwanza wapate elimu ya kujua hii ni fursa naipata wapi, na kwa maana ya kusukuma matangazo kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kwamba kuna fursa hii. Lakini pia tumeenda kuwa na partners. Kwa mfano tuna ushirikiano na COSTECH ambao hawa ni watu wa TEHAMA nchini. Kwa hiyo watu wote wenye innovative businesses ambazo zinahusu tech related mara nyingi wako chini ya COSTECH. Na COSTECH sasa ni mdau mkubwa wa CRDB Bank Foundation. Lakini pia kuna tume ya TEHAMA inaitwa TCDC ambayo pia hii nayo ina wadau wakubwa ambao wapo pale kwa ajili ya kuleta watu wa TEHAMA. Lakini kuna vyuo vikuu vina innovative hub ambazo hizi zinakuza fursa za vijana walio kwenye vyuo vikuu nchini. Kwa hiyo tunapata hiyo fursa ya kuhakikisha kwamba tunapotoa matangazo yetu tunahakikisha wengi wamefikiwa.
Okay.
Sasa katika kuapply kwenye hiyo applications kunatokea wengi labda hawajakidhi vigezo vile ambavyo tumesema, tunasema hawa sasa wapate mafunzo ya kina ili waelewe. Lakini kuna biashara ya startup ambayo tayari sasa inajitosheleza kupata mtaji wezeshi. Basi hapo ndipo tunampatia kulingana na biashara yake.
Okay, asante. Mheshimiwa Waziri, karibu sana mgeni rasmi Ridhiwani Kikwete. Umetukuta tuko kwenye mazungumzo, niko na wadau hapa kutoka sehemu mbalimbali. Tuna mdau kutoka TISEZA, zamani TIC, si ndio? Lakini pia tuna mwakilishi wa CRDB Foundation Brother Fadhili, tuko naye hapa. Tuko na dada Faith. Dada Faith ni mjasiriamali, aliacha kazi, mimi mwenyewe amenitisha, aliacha kazi na sasa hivi anafanya vizuri. Na kushoto tuko na Brother Edwin Urasa kutoka Credit Info. Kwa hiyo tunaangalia kwenye uzinduzi ambao leo umekuja ku officiate, tunajaribu kuangalia namna ambavyo daraja ambalo linatengenezwa na NEDC kutoka kwa wajasiriamali, watengenezaji, wafanyabiashara, wabunifu kwenda kwa wanaotoa pesa. Na hapa nilikuwa nikizungumza na Fadhili kutoka CRDB Foundation. Basi niruke kidogo niende kwa mwakilishi kutoka TISEZA. Sikuyapata vizuri majina yako kamili mawili, tafadhali.
Asante mwezeshaji, nitajitambulisha. Mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni.
Weka kidogo kipaza sauti hapa tukusikie vizuri.
Basi nashukuru kwa fursa hii ambayo nimepata ili kuweza kuongea. Mimi naitwa Bwana Kanuti Mosha, ni meneja uwezeshaji uwekezaji katika mamlaka hii mpya ambayo inaitwa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi, au kwa Kiingereza wanaita Investment and Special Economic Zones. Kifupi ni TISEZA. Ni mamlaka ambayo imeanza mwezi wa 7 tarehe 1, ambayo iliunganisha iliyokuwa mamlaka ya maeneo maalum ya uzalishaji kwa mauzo ya nje EPZ na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Mamlaka hii ina malengo makuu manne. Kwanza, inasimamia uwekezaji katika sekta zote nchini. Na katika kusimamia uwekezaji malengo ni manne. Kwanza ni kuvutia mitaji kutoka ndani na nje, lakini pia ni kuvutia mauzo ya nje na upatikanaji wa fedha za kigeni ambazo serikali inazihitaji sana. Lakini lengo kuu la tatu ni kuzalisha ajira na hasa kwa vijana. Na lengo la nne ni uhausishaji wa teknolojia. Tunataka hawa vijana wawe groomed, wapate ile teknolojia ili hata kama anafanya kazi kwenye sekta fulani baadaye akaanzishe kitu chake ili aweze kusonga mbele. Kwa hiyo mwezeshaji, kuhusiana sasa na masuala ya vijana.
Nilikuwa nataka nikuchomekee swali kwanza hapo ili uendelee vizuri.
Karibu sana.
Kwenye moja kati ya malengo ambayo umeyataja, tumeona sasa, hatujajua kwa sasa hivi kwa TISEZA, lakini kwa tulikuwa tunaona kama mmewekeza sana kwa wawekezaji wa nje, na sisi tunajua wawekezaji ni makundi mawili, kuna wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Na ukiniuliza nitakwambia wawekezaji muhimu katika hayo makundi mawili. Jamani, ni wawekezaji wa wapi? Maki msiseme nimewafundisha, sijatoka nao nyumbani hapo. Katika makundi haya mawili, wawekezaji wa nje na wa ndani, kundi lipi ni muhimu? Wawekezaji wa ndani, kwa sababu wa ndani hawa hawaondoki. Wawekezaji wa nje, mifumo yetu ikibadilika, mambo yetu yakibadilika, wanafunga virago vyao. Nilipewa hadithi ya Ethiopia, namna ambavyo mwekezaji ambaye alikuwa amewekeza fedha nyingi sana, yalitokea yalipotokea, asubuhi tu kaamua kufunga virago vyake, ameona kuna fursa nadhani ilikuwa inapatikana Mozambique kama sikosei, akaondoka. Anapoondoka anawaacha mkiwa hamjui hata muanzie wapi. Kwa hiyo unaona umuhimu wa wawekezaji wa ndani ambao ndio hawa hawa kina Faith, kina John, kina Juma, kina nani, wanaoanza kidogo kidogo, kwa sababu hawa wawekezaji wa nje ambao tunaona ni mabingwa na wao pia walianza somewhere, lakini walipewa support na taasisi kwenye nchi zao. Mimi natamani uniambie, mnawakumbatia wawekezaji wa ndani hawa ambao leo tunawaona wadogo?
Sawa. Sawa mwezeshaji, nashukuru na hilo ni swali muhimu sana. Na napenda nikueleze na niwaeleze hadhara hii kwamba baada ya mamlaka hii mpya kuundwa, mkurugenzi mkuu ndugu Gerard amekuja na hiyo vision sasa hivi kwamba tunataka kuelekeza nguvu zetu katika uwekezaji wa ndani. Kwa hiyo kwanza mtaji wa kuanzisha uwekezaji kwa mwekezaji wa ndani ni $50,000 kulinganisha na mwekezaji wa nje ambao ni $500,000.
Sawa.
Hiyo ni kuvutia uwekezaji wa ndani. Lakini katika malengo ambayo taasisi mpya inayo ni kujenga kutenga maeneo maalum kwanza kwa ajili ya wawekezaji wa ndani. Tuna maeneo maalum ya kiuchumi nchi nzima, lakini tunatarajia kwamba katika maeneo hayo tutatenga maeneo maalum kwa ajili ya wawekezaji wa ndani. Na ikiwezekana kulingana na jinsi mamlaka itakavyokuwa inapata fedha, tutajenga kitu tunaita industrial shed au maeneo ya kufanya shughuli za uwekezaji. Na ikiwa Mtanzania au kijana Mtanzania atakuja na business idea nzuri, anaweza akapewa ardhi bure au akapewa shedi, akaambiwa bwana, tunakupa performance contract ndani ya miezi 6, anzisha shughuli hapo tuone matokeo.
Wazaramo wana msemo, wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Maana yake ni kwamba sikuvunji moyo, lakini tumekuwa mabingwa sana wa kuongea na kupanga mipango vizuri, na nadhani wakati mwingine tunapopewa hii mipango huwa hatupati nafasi ya kuuliza kuhusu time frame. Yaani ukiniambia nataka nifanye kitu fulani, muda tunataka kulipanga lini na tuanze vipi? Kwa sababu unajua ukilisema tu ni rahisi, ili mkutano uishi watu waondoke, lakini unataka kulianza kwa mguu gani? Unataka kulianza kwa utaratibu gani? Unaponiambia kwamba mtu akija na business plan nzuri anapewa ardhi bure, definition ya business plan nzuri ni nini? Is it a beautiful crafted text ambayo imeandikwa pale na urembo, ama mnaangalia reality ya wazo lilivyo na uwezekano wake wa kufanyika?
Asante sana. Mwezeshaji, ni kwamba unajua wako vijana hapa wana idea za kufanya biashara, lakini hawana maeneo ya kufanyia biashara au kuanzisha uwekezaji. Lakini pia kama ana wazo zuri na mheshimiwa hapa anaweza akampatia mtaji wa kuanzia, na sasa anataka eneo
Akubidi kwanza awe na wazo zuri alafu awe na hela.
kwa kweli. Sasa sisi tutamwezesha.
Taji ukinihitaji utaniambia, ili kama muda wa ratiba kubadilika. 10 minutes. All right. Haya, Edwin. Inabidi bahati mbaya muda hautoshi, lakini ningetamani tukae sana kwenye hilo eneo. Edwin, karibu sana.
Asante sana.
Katika tuliyozungumza, ukiachana na shughuli ambazo mnazifanya kama Credit Info, kuna kitu ambacho ungetamani kwanza uingie ukigusie katika haya ambayo tumeyasikia kwa sasa? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa NEDC kufikia hatua hii na mimi mwenyewe kuweza kualikwa kushiriki katika huu mjadala. Nadhani kwanza tuwapongeze NEDC kwa sababu ni kitu kwa kweli unique, naona kinachokuja. Lakini sisi ukituuliza upande wa taasisi ya utunzaji wa taarifa za mikopo au Credit Reference Bureau, tunapenda sana kuongea kwa kutumia data. Sasa tukiongelea upande lese wa mikopo, yani kwa nchini saizi palipo, tuna database pale na kama milioni 13 na karibia 14 ya Watanzania. Kipindi tumeanza 2013 ilikuwa kama milioni 2.500,000. Ilipofika 2017 hapa pakatokezea spikes ya hizi mobile lending hizi Songesha zikaja Empower, na kutoka 2017 kumeongezeka unaweza kusema zaidi ya milioni 9 almost Tanzania ambao wameweza kukopeshwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa nje unaweza kusema Watanzania wengi sana wameweza kukopeshwa. Lakini sisi tukiangalia data tunaona kidogo kitu ambacho sawa, lakini bado mikopo ambayo inatoka mingi tunasema ni zile consumption lending, yani ni mikopo tu ya kutumia, labda nanunua luku au labda nanunua kitu kidogo, lakini sio productive lending.
Na ndio nilitaka nikuulize hii namba ya milioni 10 na kitu iko kwenye level gani?
Yes.
Maanake ni hii midogo midogo sana.
Yeah. Ukiongelea milioni 10 hiyo ni more for productive I would say, sababu mtu anaweza akanunua hata mashine, anaweza akaanzisha kidogo biashara, mtaji mkubwa kuanzia milioni 10 kwenda mbele.
Nazungumzia hiyo namba ambayo mnayo kwenye database. Wengi ni hela ndogo ndogo.
Yes, sasa hapo ndo kidogo kuna kidogo naweza sema changamoto. Ukiangalia population kubwa ambayo tunayo ni kati ya ukianzia below 1 million unaongelea karibia watu milioni 10. Kwa hiyo unaweza ukapata picha Tanzania wengi bado, hata ukija kwenye masuala ya kukopeshwa bado sisi mmoja mmoja tunapata mikopo midogo sana.
Ni kwa sababu ni waoga au hatuna namna?
Sasa hii midogo midogo mingi inatokea kwenye hizi tunasema digital loans ambazo zinatokezea kwenye simu. Kwanza ni nature ya product.
Ambazo zina ukomo na zenyewe wa kiwango cha kukopa.
Yes, ambazo yes, mingi ile ni midogo midogo kwa sababu ina base sana sana kwenye assessment ya transactional data zako.
Okay.
Zile data zako unazozitumia wewe kwenye simu yako kama unavyo top up unapokuwa unaweka, basi zina base kwenye hicho, sio zaidi ya hapo.
Kwa hivi mnapokuwa mnatengeneza, mnapokuwa na data kama hizo, CRDB Foundation anaweza akaja akachukua kutoka kwenu tabia za hizi namba ili kwake yeye imsaidie.
Sasa kabisa kabisa, na hiyo ndo call kubwa ambayo sisi tunaimake kwa lenders kama CRDB kwamba una population ya watu hawa milioni 10 ambao wako kwenye hizi ticket size ndogo, tunasema yani mikopo midogo midogo midogo.
Aha. Okay.
Sasa CRDB yeye anaweza akaja pale akaangalia pool kiasi gani ya hawa ambao tayari wameshakuwa na proven track record ya repayment nzuri, yeye akaweza akawa migrate na wakagraduate wakaja kwenye mikopo mikubwa.
Okay.
Hicho ndo kinacho miss sasa hivi kwenye industry. Kwa hiyo kama benki zinaweza zikaingia kwenye hiyo, mimi nasema ni opportunity kubwa sana. Yaani wakaja kwenye ile segment wakasema kama wewe umesha kukopeshwa kwenye simu na umekuwa na ulipaji mzuri labda kwa kipindi cha miaka 12, please njoo tuone. Ule ulipaji wako wa nyuma ndio unakuwa kama reputation collateral yako.
Okay.
Yaani badala ya kurequest ile physical collateral ulete, kwamba ule ulipaji wako wa nyuma ndio tukautumia kama kigezo, kama collateral, yani kama dhamana ya wewe kuweza kukupa mkopo mkubwa.
Haya, kwa kifupi, kwa sekunde chache tu, nini nadhani kifanyike ili kuweza kuwaunganisha wajasiriamali vijana na serikali ili kuweza kuzikamata hizi fursa ili mwisho wa siku tuweze kujitengenezea mambo yetu sisi wenyewe, kwa sekunde chache?
Yeah, nadhani kubwa ni awareness, especially kwa sisi kama CRB kuengage na the likes of CRDB kuweza kupromote financial inclusion especially kwenye upande wa productive lending. Kwa hiyo awareness ambayo is data driven ndio ambayo inahitajika zaidi kwa sasa hivi tulipofikia nadhani nasema.
Okay, Dada Faith, una mawazo gani kwa sekunde chache, nini kifanyike? Sababu wewe uko uwanjani unacheza.
Na nimependa sana hii panel ilivyo kwa sababu ina kila mtu muhimu kwenye kusaidia vijana ambao wanataka kuwekeza hapa nchini. Kitu cha msingi ambacho sana napenda kukizungumzia ni upatikanaji wa investment, capital investment.
whether locally au nje ya nchi. Najua mwaka jana kumeanzishwa Tanzania Investment Forum for Startups. Ni kitu kizuri sana. So fursa kama hizo ndo zitatusaidia sisi wakina Faith kuweza kupata access ya funds, kuweza kuwekeza hapa nchini na hata nje ya nchi. Watanzania tuna fursa nyingi sana. Mwaka jana nimekaa Zimbabwe na DRC kutafuta opportunities. Chakula chetu kinapendwa sana nchi hizo, lakini fursa ya kuweza kununua tani na kuwapeleka nje za nchi, nchi ambazo za karibu za majirani ni opportunity kubwa, lakini the whole process kwa Mtanzania ambaye unategemea msaada wa mzazi ambaye amekuwa mwalimu au kile ambacho umekisave kwenye kazi ni ndogo sana. Na fursa kama hizi pia haziji kwa kila mtu Tanzania.
Okay. Sawa sawa. Fadhili, kwa kumalizia.
Kuna fursa kubwa kwa vijana, na hizi fursa ambazo zipo ni kuzichangamkia ili tuweze kwenda mbali zaidi, lakini kikubwa ni uaminifu. Ukikopa rejesha. Mwenzangu ameongelea hiyo data, ni kweli. Sisi kabla hatujakupa mtaji wezeshi tunaangalia tabia yako. Sasa kama ulikopa hujarejesha kwa muda mrefu, basi wewe huwezi kuaccess hiyo fursa. Kwa hiyo mikopo sasa hivi kuchukua collateral ya mtu haisaidii sana, tabia.
Okay.
Kwa hiyo tabia ya mtu sasa hivi imebadilika, imekuwa ni asset kubwa sana. Tunatoa mkopo kwa tabia yako. Kwa hiyo ukiwa na mikopo haijalipwa zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili, yani hatuendi mbali na wewe. Kwa hiyo kwa vijana tunaomba tabia ya kukopa. Kopa kwa malengo, lipa, utaendelea kuaminika, utachukua fursa zaidi, utakuza biashara yako na utakuwa tajiri sana.
Na anachokisema hapo Fadhili maana yake ni kwamba kwa uwepo wa watu kama Credit Info, maana yake taarifa zetu zote watu wanazo. Hizi hizi buku mbili mbili, buku tatu tatu zinaweza kukukosesha.
Kabisa.
Usinitazame, rudisha hiyo hela. Lipa hiyo fedha. TISEZA mnamalizia vipi?
Ya, mimi naona kuna haja ya kuanzishwa kwa digital platform ambayo sasa itawaunganisha vijana, hizi taasisi kama NEDC, serikali na sekta binafsi, ili sasa vijana wenye business idea wanatupia pale. Kuna wengine wanakuta nao wanatafuta fursa za uwekezaji, kuna wengine wanatafuta mitaji, kuna wengine wanataka sasa wote sasa wakiwa kwenye platform moja ni rahisi vijana kusaidiwa. Kuna mtu ana mtaji lakini hana fursa ya uwekezaji, hana idea. Anakutana na mtu mwenye idea, wanakopwa hapo, wanaanzisha.
Na hiyo ni ya kwenu kutengeneza portal kama hiyo ya kuwakutanisha wenye ideas na wenye mitaji, si ndio?
Yes.
Ingawa of course ndio kazi ya NEDC sasa naiona pia, na hii tunawatupia NEDC kuanzisha kuwa na portal kama hiyo ambayo unayoizungumza ya kuweza kuwakutanisha hizo pande mbili.